Yetu tunajua sinema zetu, mtakujaje kwenye mpira? Wasije. Watani zangu wasije. Wasije.
Wasije, waendelee kugoma.
Wasije. Yes. Si unakuja nakwenda kucheza na Al-Masry, wana Simba wanapata burudani. CRDB pele, wana Simba wanapata burudani, ligi ya NBC. Si burudani yetu ni kuona football inachezwa.
Wasipokuja unaiona ligi ikienda kushuka.
Ndio hawaji, kanuni itasimama.
Nini?
Kanuni itasimama. Kwani amini kwamba siku ile ile mechi bila ya bodi ya ligi kupitia shirikisho la mpira kwenda kuahirisha ile mechi, bodi wakaona msimamo wao, mechi lazima ije mchezo. Maafisa wa mchezo wakafika pale uwanjani, wakagawa, wakaenda kuwakagua nani alikuwa stahili ya point.
Yanga.
Kimefanyika hicho? Sema hakikufanyika. Sasa hii ratiba nyingine itakayopangwa, mwenye mpira wake kashasema njooni tunacheza tarehe 24 mwezi wa 4, wao wakagoma. Wanaume tunapangusa ile.
Kwanza Kisugu, kabla ya kumaliza hapa, ningetaka kupata maoni yako. Tuliweza kuona clip kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii Ramadhani Kayoko akiomba msamaha kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Nimemsikia.
Vipi? Maoni yako ni yapi?
Kaka, kwa watu ambao Kayoko amewakosea wamsamehe. Kwa watu ambao Kayoko amewakosea wamsamehe.
Wewe vipi? Maana kwa
Mimi Kayoko mdogo wangu tumeongea kila siku vizuri, hata kwenye simu kitaka kuonyesha message. Kaka vipi fresh. Kwa hiyo kama kuna watu kweli wamegombana na Kayoko, wamekoseana, kimsingi hakuna mwanadamu aliyekamilika, wasameheane. Yes.
Wayamalize mwezi mtukufu.
Wamalize maisha yaendelee. Wa Ramadhani.
Sasa
Asante sana. Watu nawaambia siku zote tutengeneze principle ya kuheshimiana kwenye mpira. Leo hii kuna muda lazima tuambiane kuna maisha baada ya football. Mpira tunaangalia dakika 90 mtaani tunakutana zaidi ya siku 5 mpaka 6. Leo ujasiri wa kumwambia mwenzako ajiuzuru kwa sababu zipi? Kwa sababu tu eti wewe unadai pointi za mezani upewe nini? Mwenzako ajiuzuru. Lakini wewe umekosa 2 billion point 3.2. Kodi hiyo si umeipata? Wewe unakaa kumsurutisha mwenzako ajiuzuru. Je, wewe una haki ya kujiuzuru? Umewanyima hawa raha? Umewanyima 2 billion point 2. Umewanyima kushika nafasi ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Umejiuliza hayo? Guys, huu ni mpira. Huwa anasema siku zote Simba na Yanga ni tunu la taifa hili. Wazee wetu maskini wameamua kufika mahala kwa namna moja au nyingine kuilinda hii tunu. Sisi leo tumeikuta, tusiitumie vibaya na isije ikatugawa. Dhamira na nia ya Simba na Yanga sio kutugawa, ni kutuunganisha. Na ndio maana wazee wetu walipambana kuhakikisha hizi timu toka 1935 36. Leo nazungumza wewe na karibia miaka mingapi? 90. Laiti kama hizi timu zingekuwa hazina maana yote tungezikuta. Leo waliopewa dhamana ndio wanakuja kutengeneza principle katika hizi timu kuwagawa Simba na Yanga. Kwa sababu gani? Tumetoka kwenye utani wa asilia wa Simba na Yanga, tunakwenda kutengeneza chuki na fitina tuziingize katika mpira. Binafsi natumia ninyi waandishi wa habari kulaani watu wenye dhamira mbovu katika mpira wetu.
Kile ambacho anakifanya hivi sasa Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia, niko sahihi?
Unajua sisi Waislamu ni leo mwezi 20 leo
Yeah. 2021.
Mwenyezi Mungu kuna aya moja anasema tabbat yadan abi lahabi wa tabba. Ndani yake mule kuna mtu anaitwa Abu Lahabi. Watu wa Masri wale wanasema baba la wajinga.
Maana yake yule alipoondoka Abu Lahabi haina maana yeye ameondoka tu peke yake. Maana yake kuna watu wengine watakuwa wamefanyaje? Amewaacha. No comment.
Kwa kumaanisha nini?
No comment.
Tuna mtazamo
No. Walisi wapo, walisini wapo. Hakuna jambo linaweza kupita hivi hivi likazungumziwa katika masafu alafu hilo jambo lisiwepo. Nimesema na nitaendelea kusema, tuache chuki, tuache ufitna, tuache uzandiki kwenye mpira wetu.
Kisugu, unahisi Young Africans watapata haki yao ambao wanaipigania kwa hivi sasa kwa mujibu wao wenyewe?
Mimi nafikiri muda utaongea na nyakati zitaongea na masaa yataongea. Kikubwa ina Allaha huwezi ukapata haki, mdai haki una maigizo, huwezi kuishi katika maisha asilia. Siku moja niliwaona wanatoka ndani kwenye ofisi yao kama hii, Dar es Salaam ngapi kama mkataba wa mtu, mkataba wa Kagoma kaushika unacheza.
Maigizo.
I serious, tuko kwenye mpira, mkataba wa mtu.
Sinema zetu zinaendelea.
Nyinyi sio watu wa sinema, nyinyi watu sio maagizo. Hamkuona waandishi, hamkumuona Ali, hamkumuona Godi, hamkumuona Priva.
Tulimwona.
I serious. Wewe umesoma mwanasheria, unachukua mkataba wa mtu unauanika, kesi walishinda. Hawa watu wa maagizo.
Huwaone wakitoboa.
Huwezi ukatoboa katika mpira kama wewe mtu wa maigizo, na ndio maana unakosa 2.2 billion.
Ile sinema yao unapitia.
Hapa siku ile ukiangalia kama umekasirika namna Priva mdogo wangu alivyokuwa anacheza na hali inavutia. Mimi nataka niwaambie waandishi wengi hamjui. Mmoja katika wanasheria chipukizi vijana ambao mimi nakubali ni Priva. Penda sana mdogo wangu pia. Lakini Priva kaikiwa kwenye mtego mdogo kaenda kanasa. Simlaumu sana shida Mankur. Wewe mkataba wa mtu unauchukua unatamba nao, unakatia viuno, unarukaruka. Wewe hauko kwenye maigizo, uko serious. Kwenye mpira tunahitaji maigizo, kwenye mpira tunahitaji uasilia. Na ndio maana mpaka hii leo nimpongeze sana rais wa Yanga. Mpaka leo nampongeza sana Arafat Saidi. Wao wanaowaongoza ndio shida. Wao ushamsikia njiani anapiga kelele. Watu wao wa nyuma ndio watu wa maigizo wakacheza sinema. Hawatoboi.
Ndio huoni Yanga wakifanikiwa.
Hawatoboi.
Kisugu.
Hawatoboi.
Hata kasi.
Yesu au Isa ibn Maryam anasema mimi ndimi njia ya uzima wa kweli. Huwezi kwenda kwa Baba bila
Bila kupita kwangu.
wewe unakwenda kasi bila kupita TFF. Utakwenda kwenye ufalme wa Mungu bila kumjua Yesu.
Hapo amalize interview tu.
Kisugu, tutoke hapo sasa turejee ndani ya Simba yako ambayo hivi sasa tunaweza kusema kwa ndani ipo katika maandalizi kuelekea katika mchezo wenu wa robo finali dhidi ya Al Masry, ambapo mapema kabisa mwezi wa 4 tunaweza kuiona Simba kule ugenini.
Amalize. Tunaloana. Dakika 2.
Kama shabiki wa Simba unaona vipi? Kwanza kuizungumzia timu yako.
Kwanza najua tuna viongozi ambao ni viongozi wa mpira, tuna viongozi ambao viongozi makini na wanajua hatua tuliofikia sio hatua nyepesi, ni hatua ngumu, na wanajua dhamira ya klabu yetu mwaka huu kuona namna ambavyo tunafanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Na kitu ambacho mimi nahisi mpaka hivi sasa viongozi tayari watakuwa wameshajipanga katika hiyo mechi ili kuona namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri. Mimi naamini uongozi wanaujua kwamba tunacheza hiyo mechi nje ya nchi, kwa hiyo tunaenda kucheza Misri, tunaenda kucheza na Al-Masry, lakini tunakwenda kupiga katika jimbo la Ismailia.
Kimsingi mimi naamini viongozi wa Simba tayari wameshaanza maandalizi kwamba management ya Simba na utaratibu wa safari nafikiri tayari ushaandaliwa.
Follow hujui live.
Nafikiri umesikia wiki mbili zilizopita mzee wetu Azim Dewji, mmoja aliyekuwa mfadhili wa Simba lakini mwanachama maarufu wa klabu ya Simba, alizungumza kwa namna ambavyo ya usajili jinsi ilivyo katika upande wa mashabiki.
Hizo live.
Viongozi nafikiri watakuwa wamejipanga, na kwa taarifa ambazo ninazo, wachezaji ambao wamebaki wakupata nafasi ya kuchaguliwa kwenye mataifa yao tayari maandalizi yameshaanza.